Wiki moja nimeiacha pale kwenye page yangu ya Instagram, ukifika andika Rich_Msafi utakutana pale.
Oh yeah?
Nimewauliza watu wanaondoka na nani kati ya Young Lunya pamoja na Young Killer, ni nani wanaondoka naye, kwa sababu ni mpaka hadi kufikia sasa watu wanasema mbuzi kafia kwa muuza supu.
Okay. Hadi kufika sasa. Mbuzi kafia kwa muuza supu eh.
Sasa nikasema wanangu, kwani mnafika huko? Kwani mbuzi afia kwa muuza supu? Kwa sababu Young Killer amesema kwa sasa hivi tena anataka aachie freestyle session 7.
Mama we.
Yaani hapo na Young Killer unajua amevuruga utaratibu wa Diamond Platnumz ule. Alisema anataka wa kutrend hadi mwakani.
Ah, wakutu bwana, bwana.
Sasa hivi kwenye music pale Msodoki freestyle yake liko namba 1.
Ni hip hop eh?
Kwa hiyo utaratibu umevurugika, mwezi wa 7 hatujaumaliza, utaratibu ushavurugika tayari.
Eh.
Watu wamevurugwa, kumbe huu mwezi kweli.
Alafu sasa mwenzi wenyewe umevurugika katikati, maana tunadili na mapenzi ya watu, tunadili na madisi track,
Noma sana.
Bwana
tunadili na mapiano. Jamani.
Sema mimi naona kama tunajipunja haswa kwa Young Killer na
Msodoke.
na Young Lunya.
Lunya. Yes, tunajipunja kwa maana mimi binafsi nafikiri hatuhitaji kukaa upande wowote.
Si ndio?
Sisi tu enjoy madini. Yaani wao ndo wakae kwenye nafasi zao.
Ba.
Yaani Lunya aseme yeye mkali, kwa nini? Mimi nitapata raha, nitapata madini, nitapata kusikiliza. Alafu Killer aseme yeye ndo noma zaidi, kwa nini? Mimi ndo napata burudani zaidi. Lakini nikichukua upande najinyima upande mwingine kupata hayo madini.
Tu enjoy kote.
Simuona kama jibu la Killer limekuwa fupi sana. Ile ni kama bana, upo kweli unamaanisha? Bana. Sasa kwa nini wewe unamwambia mwenzio kwamba Country Boy ameenda aliyekupika? Alafu kabla hujaiva amekupakua.
Akakupakua.
Sasa unaelewa sasa?
Hivi ni punchline unazozitoa. Na jana uniambia umefanya form 4.
Sijui unanielewa?
Sasa ukikaa upande wa Lunya utosikia raha vitu kama hivyo.
Walunya.
Ya Msodoki.
Utaona kwa nini sasa mwanetu anafanyiwa hivi? We enjoy, pata burudani bwana, au sio?
Sema watu wanachomaindi kikubwa wanasema kwamba ni kwamba Msodoki amekuja kupiga hela kiulaini.
Me.
Kwa sababu ya Young Lunya unajua ametenga time yake freestyle dakika 5, kashuti chupa mabajeti manini, afa kapiga ka audio dakika 2 tu, yule namba 1 pale. Zero budget.
Ah, say.
Maokoto tunaokota wote.
Ah.
Ushindo wewe. Sijui unanielewa?
Na anasema anatoa nyingine ya 7.
Kwa upande wangu anachokisema. Anasema story yake inafunza. Ameposti yuko kama anakula.
Story yake ni
Anasema ameanza na caption anasema story hii inafunza. Akasema bwana kuna bwana mmoja alikuwa amekaa.
Story inafunza.
bwana.
Amesema kuna bwana mmoja alikuwa amekaa anataka kunywa chai, kumbe kwenye mkate kuna funza. Kama nilivyosema story inafunza. Freestyle session 7 inafuata.
Hakika bwana, sisi hatuchukui upande eh?
Msodoki atatoa damu.
Ukichukua upande umejipunja.
Pata
Bas, kwa sababu
Namna wa kumlaumu.
raha. Oh yeah.
na naambiwa mle kwenye Young Lunya aliwashughulikia wengi anapoanza sijui tamba.